Watu hawa ni wako na wengine wote wanaokuja wote ni wako, utawasaidia, utawaponya, utawainua Bwana, maana umesema ni neno dogo wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuzinua kabila za watu na kuwasaidia watu waliofungwa, waliohifadhiwa katika nyumba za kufungwa na mateso. Unaenda kuwatoa e Bwana kwa namna ya ajabu, kama alivyosema Nebukadneza, wewe ni Mungu wa dunia yote, wewe ni Mungu uliye juu ya mbingu zote, wewe uliyeumba ulimwengu wote, wewe ambaye ulikuwako kabla ya vyote kuwa, wewe ambaye hauamliwi na mtu, wewe ambaye unaamua kila kitu, wewe ambaye umekuwa sababu ya kila mtu kuishi, hata asiyejua anaishi kwa ajili yako. Wewe ambaye uliweka misingi ya dunia ambayo inatafutwa na mashetani usiku na mchana, umeshindwa kujua muhimili wa dunia uko wapi, unatoka wapi na unaenda wapi. Wewe ambaye Bwana umejua kwa nini Tanzania inapitia maafa haya, unajua kwa nini Tanzania imeingia kwenye kesi za namna hii, unalijua giza la nchi hii, unajua nuru ya nchi hii, unajua watumishi wako, unajua machukizo yote yanayoendelea, unajua wanaokutafuta kweli na wasiokutafuta kweli, unajua tunakwenda wapi. Wewe ambaye umeamuru tuokolewe, haijalishi tunapitia vitu gani, tukombolewe. Alisema Nebukadneza baada ya kupelekwa nyakati saba, alipopelekwa nyakati saba, kama akawa kama mnyama kwa ajili ya jina lako e Bwana. Yamkini umeitikisa nchi hii na kuwakumbusha viongozi katika mauti ya kwamba wewe ni Mungu. Haijalishi wana sababu ipi ya kusema juu ya vifo, lakini inabaki kwamba wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu, kwamba nchi yote itubu na kuelekea, maana wewe umesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea na kutubu, utaiponya nchi. Baba, wasiwe na malumbano, wape akili ya kutafuta, warudi msalabani, warudi kulitia jina lako, maana walijisahau ulipowapa neema ya nchi kuwa salama, wakaendelea na uovu. Ile dhoruba inainuka tena juu ya nchi hii. Ponya Baba, uwaponye watu akili, uwaponye Bwana, ili wasiendelee kuangamia katika ghadhabu yako. Kumbuka rehema, fufua uhai tena, ondoa lile janga in the mighty name of Jesus Christ, ili wapenzi wako waopolewe, walio tayari kuchinjwa na kupelekwa malango ya mauti. Maana unasema wanadamu kwa kuyakataa maneno yako walijizuru, wakaingia katika pingu na chuma, wakaingia katika vifungo vigumu. Baba, tumeingia katika vifungo vigumu, hata viongozi wa dini wamepofushwa. Badala ya kuwaita watu kutubu, wanang'ang'ana na barakoa e Bwana, wanang'ang'ana na kunawa maji. Maana hawajui waliokufa nao walivaa barakoa, waliokufa nao walikuwa wananawa na kuchukua tahadhari. Lakini kifo na uhai wa mtu viko mikononi mwako. Wape watu hao kurudi na kujua taifa hili ni la kwako. Watu hao hata kama ni walevi, wazinzi, mafisadi, wanatakiwa wakurudie wewe. Maana umesema katika Yeremia 4:1, kama unataka kurudi utanirudia mimi. Baba, wajue viongozi, wajue watu wa chini na wa juu, kwamba kama wanataka kurudi kwenye uhai na kuwa salama, wanatakiwa kurudie wewe. Tahadhari ni toba, tahadhari ni kurudi na kukaa na wewe. Wewe uliye uhai na chanzo cha uhai wote, wewe uliye sababu ya mtu kuishi, wewe unayempokea aliyekufa, wewe unayempa adhabu aliyekufa. Lemo sura parakataya leme desuli bishikaria pai, wewe uliyeamuru mauti ya milele na wewe uliyeamuru uzima wa milele. Ponya nchi hii Bwana,